Siku hii ilianza kwa anga la mji huu kuwa na giza, wingu si wingu na mvua si mvua, huku MwAnA kWeTu kigulu na njia hadi kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma. Kwa desturi ya hii parokia, mara zote misa zake huwa zinajaa waamini, na ukiingia kanisani mara baada ya padri ameshaingia ni adimu kupata kiti cha kukaa. Jambo hili likitoa tafsiri yake kuwa Wakristo wa jimbo la Musoma wanawahi kanisani.
Mola ni chako, ututie mioyoni mwetu upendo wa jina lako, pia kwa kutuongezea uchaji uyastawishe ndani yetu yote yaliyo mema na kuyahifadhi kwa ulinzi wako imara yale uliyoyastawisha, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Parokia hii wana misa mbili kila Dominika, misa ya kwanza 12:30 hadi 2:30 na misa ya pili saa 3 kamili hadi 5 ya asubuhi. Siku hii ya Agosti 31, 2025, ikiwa ni Dominika 22 ya mwaka C wa kanisa, mandhari ni ile ile ya waamini wamejaa vitini, padri mmoja mtu mzima jina lake alikufahamika akiwa mbele ya altare anaiongoza misa hii. Yalisoma masomo yote matatu na baadaye padri huyu kutoa mahubiri yake ambayo aliyafungua kwa kisa hiki. Palikuwa na vijana watatu, Amina, Juma na Monika, walisoma pamoja tangu shule ya awali, shule ya msingi, sekondari na baadaye chuo kikuu. Vijana hao wote Mwenyezi Mungu aliwabariki sana na kuweza kusoma hadi kufikia ngazi ya chuo kikuu, huku familia zao zikiwa katika maisha yetu ya kimaskini, wazazi wakiuza hiki na kile ili watoto wao wasome. Kwa hakika Wakristo wenzangu, mara baada ya mtoto kusoma, tufahamu kuwa mwanafunzi mwenyewe, wazazi, ndugu, jamaa na jamii husika inahitaji kijana husika apate kazi ili kwanza aweze kuendesha maisha yake, pili aweze kusaidia jamii yake katika mambo mbalimbali ili kulijenga taifa lake. Kijana akisoma alafu akikosa kazi, huo unakuwa mzigo kwa wazazi, mzigo kwa jamii na mzigo kwa taifa husika, na kunakuwa hakuna maana kijana huyo kusoma. Mungu mara zote ni mwema sana, akafungua mlango wa Juma, Amina na Monika kusikia tangazo la kazi kwa masomo waliosoma.
Nao ni kwa majina Amina, Juma na Monika. Baada ya kukaa, wenyewe wanasema baada ya kusota kwa muda huko mtaani, walipata kampuni moja, wakatuma maombi, na baada yao wakapata mrejesho kwamba waende kwenye usaili. Usaili ni ule mchakato wa unaotumika kuulizwa au kutahiniwa kwa nadharia ili kuona kama unafaa kushika nafasi ambayo iliyo wazi.
Hapa ni Mungu bahati tu, hakuna kulaza damu. Kila mmoja alichukua karatasi na peni akaandika barua na kuambatanisha vyeti vyake, kila mmoja kutuma maombi yake na kufika taasisi iliyotangaza kazi hii. Taasisi ikafanya mchujo kwa walioomba nafasi hii, ambapo walikuwa wengi, kisha majina matatu kukubaliwa yaitwe kwa mahojiano. Karani wa taasisi hii akapiga simu kwa wahusika wote watatu, Juma, Amina na Monika, na kuwajulisha muda wa mahojiano. Siku ya mahojiano ilifika, Amina aliwasili katika ofisi hii pakiwa kimya, akingoja muda wa mahojiano. Muda ukawa unakaribia na kama kasoro dakika 45 hivi, akiwa kitini anakagua viti vyake, akaja mama mmoja mtu mzima akawa anafagia huku akimsogelea pale alipo jirani yake. Mama huyu akasema, naomba unisaidie kufagia mama, hapa nimebakiza dakika chache niingie katika mahojiano, siwezi kuifanya kazi hiyo, itanichelewesha na nitachafuka. Kwanza sio jukumu langu, na mimi nimekuja kwa mahojiano ya msaidizi wa meneja. Baadaye alikuja Juma na alipopokelewa pahala hapo, ghafla alikutana na mama yule mfagizi. Akafika akasema maneno yale yale, Mwanangu, nisaidie kufanya usafi.
Muda ufike
Majibu ya Bwana Juma yalikuwa sawa na yale yale ya Amina.
usaili uanze. Naye wa pili Juma naye akafanya
Mama yule mfagizi akaenda zake na baadaye kuwasili Monika. Mama mfagizi akafagia pahala alipo Monika na kumwomba amsaidie kufagia.
alipomwomba kufagia,
Dada Monika akaangalia muda akasema bado dakika chache.
akamwambia siwezi kufanya kazi kama hiyo, maana nimeomba nafasi ya msaidizi wa meneja hapa katika kampuni hii, na hiyo sio mojawapo ya kazi za meneja. Watatu alikuwa Monika. Alipoingia akaombwa afagie na yule mfagizi, naye alipoangalia muda akasema, naona bado muda, na ninaweza kusaidia nifagie. Basi akamsaidia akafagia, lakini baadaye yule mtu akaondoka akaenda. Muda wa usaili ukafika, wakaitwa mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza kama kawaida akaja, Monika akaingia, akasema amjitahidi tu. Wa pili akaja akasema usaili haupo. Watatu aliposema
Ngoja nikusaidie. Monika akafagia akamaliza, kisha mama yule mfagiaji kuchukua vifaa vyake na kuondoka zake. Muda wa mahojiano ulifika, wakaitwa wote Amina, Juma na Monika, wakaambiwa usaili umeshafanyika na aliyepata kazi ni Monika binti mnyenyekevu, na yeye ndiye msaidizi wa meneja wa kampuni tangu sasa. Nyinyi wengine mmekosa kazi hii. Hapo hapo akaitwa meneja wa kampuni kuwasalimu Juma, Amina na Monika, na hapo kila mmoja mchozi ulimtoka kupata bumbuazi. Kumbe meneja alikuwa ni yule mama mfagizi. Jambo hili liliwaumiza mno Juma na Amina, na kazi hii wakawa wameikosa.
Kwa hiyo inatuonyesha kwamba ukiwa mnyenyekevu, kama masomo ya leo yanavyotuambia, unaweza kupata ziada. Tunaaswa kuwa nyenyekevu tukiiga unyenyekevu wa Yesu, tukiiga unyenyekevu wa Yesu ambaye ndiye mwalimu wetu wa unyenyekevu na ambaye alitukomboa.
Swali kwako ni hili: kama meneja anafagia, sembuse msaidizi wa meneja? Wajibu lazima ufagie.
Inatoa funzo gani kwa Wakristo katika Jumapili ya leo ya Dominika 22 ya mwaka C wa Kanisa? Majibu ya haya yote yanayo Kardinali Luis Anthony Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ulimwenguni inayojihusisha na uinjilishaji wa watu.
In today's Gospel, Jesus is seen dining at the home of a Pharisee, where he gives a lesson on the kingdom of God in the context of dining at a wedding banquet. The Lord advises his listeners, do not recline at table in the place of honor. Go and take the lowest place.
Hapa Kardinali Tagle anasema katika Injili ya leo Yesu anaonekana akila chakula nyumbani kwa Mfarisayo, ambapo anatoa somo juu ya ufalme wa Mungu katika muktadha wa karamu harusini. Bwana Yesu anawashauri wasikilizaji wake, msikae mezani katika nafasi za heshima, nendeni mkachukue nafasi za chini kabisa. Hili ni kuepuka mkanganyiko na aibu inayoweza kutokea baadaye.
This is to avoid confusion and possible embarrassment. In other words, brothers and sisters, Jesus is telling us that in God's kingdom, each of us has a specific role and a dedicated place. We approach it humbly and unassumingly, waiting for the Lord to show the seat He has prepared for us.
Kwa maneno mengine, ndugu zangu, Yesu anatufundisha kwamba katika ufalme wa Mungu kila mmoja wetu ana jukumu maalum na nafasi iliyowekwa tayari kwake. Tunaukaribia kwa unyenyekevu na bila majivuno, tukisubiri Bwana atuweke kwenye kiti ambacho ameandaa kwa ajili yetu. Waalikeni masikini, vilema, viwete na vipofu, nanyi mtabarikiwa kwa sababu ya kushindwa kwao kuwalipa. Kwa sababu ya kushindwa kwao kuwalipa. Mtalipwa katika ufufuo wa wenye haki pale Bwana atakapoandaa karamu yake ya mwisho. Na hapo hapo Yesu anayasema haya yote.
And here below Jesus says, invite the poor, the crippled, the lame, the blind, and you will be blessed by and because of their inability to repay you. You will be repaid at the resurrection of the righteous, when the Lord finally hosts his banquet.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, Monika binti mnyenyekevu. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia Jumapili njema.